Kwanza naomba kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya katika taifa letu hili. Leo ziara yangu imefika katika kiwanda cha utengenezaji wa mabati cha Lodhia, kiwanda kipya kabisa ambao uwekezaji wake zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 160, na huu ni uwekezaji mkubwa. Kiwanda hichi sasa kitaajiri takribani watu 600 ambao itaongeza juhudi ya kupunguza changamoto ya ajira nchini mwetu. Lakini naomba nimpongeze mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kwa kazi kubwa wanaendelea kuifanya kusimamia mkoa huu wa Pwani, lakini wilaya hii ya Mkuranga, kwa sababu uwekezaji mkubwa wa viwanda unaendelea. Lakini hata hivyo nimeona kuna baadhi ya changamoto kama serikali tunaenda kuzifanyia kazi, na hasa upatikanaji wa umeme, kupata transformer kubwa ambayo itawezesha upatikanaji wa umeme. Nia yetu kubwa ni kwamba naamini wenzetu wa TRA ambao transformer ilikuwa ina changamoto, lakini hali kadhalika watu wa TANESCO, tunaamini kwamba ndani ya wiki 3 zijazo eneo hili itaweza kufungwa transformer kubwa ambayo itawezesha kupata supply ya umeme. Mwisho wa siku ni kwamba viwanda hivi na kiwanda hichi cha Lodhia kipya kiweze kufanya kazi. Kwa hiyo kubwa zaidi ni waombe wa Tanzania wenzangu na hasa watumishi wa serikali, tuone kwamba hapa kuna ajira nyingi zinapatikana, lakini pili, unaona mapato makubwa sana serikali yanapatikana hapa. TANESCO anakusanya zaidi ya bilioni 1.3 kwa mwezi, lakini hali kadhalika upande wa ajira, lakini mapato ya serikali zaidi ya bilioni 60 zinakusanywa hapa kila mwaka kwa serikali. Kwa hiyo kubwa zaidi ni waombe watumishi wa serikali wenzangu kwamba tusiwe kikwazo kuhakikisha uwekezaji unaenda mbele. Yule mwenye jukumu lake ahakikishe atimize. Kwa hiyo imani yangu kubwa ni kwamba ndugu zangu wa TANESCO, baada ya transformer ile sasa wenzetu wa TRA kuirilizi, watakuja hapa haraka kuhakikisha transformer ile inafungwa, viwanda hivi viweze kufanya kazi, kwa sababu dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuona kwamba nchi yetu inasonga mbele. Lakini kikubwa zaidi naomba niwapongeze wenzangu wa Lodhia kwa hii kazi kubwa mmeifanya. Najua kwamba mmeanza uwekezaji wa kiwanda cha nondo hapa, kiwanda cha bomba, lakini mwisho wa siku ni kwamba mmewekeza kiwanda hichi kikubwa cha mabati. Imani yangu ni kwamba tutaendelea kushirikiana kwa pamoja. Naomba niwahakikishie serikali itafanya kila liwezekanalo hapa tusonge mbele. Na imani yangu ni kwamba ndani ya wiki 3 eneo hili swala la umeme litakuwa limekamilika, TANESCO watakuwa wameshafunga transformer, na mwisho wa siku ni kwamba Watanzania waendelee kupata ajira.
Kiwanda hiki ni miongoni mwa viwanda vikubwa ambavyo tuko navyo ndani ya wilaya hii, ambavyo kwa kweli tunatarajia wakianza uzalishaji wa moja kwa moja tutapata faida nyingi sana kama wananchi wa wilaya hii. Tunatambua wana viwanda vitatu na hiki kitakuwa kiwanda cha nne. Tumeona faida ya uwekezaji wao ndani ya wilaya. Tunatarajia hapa kuweza kupata ajira zisizopungua 650, lakini tunatarajia kuweza kupata ushuru kutokana na huduma ambazo watakazokuwa wanazitoa hapa, lakini pia tutakusanya na mapato yetu ya TRA yataweza kupanda kutokana na uwekezaji huu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuendelea kuwakaribisha wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuja kuwekeza Mkuranga. Mazingira ni salama kwa uwekezaji, lakini pia miundombinu ni rafiki, na tuko tayari kuhakikisha tunaboresha na kusimamia sekta hii ya uwekezaji kama ambavyo tunavyoona Mheshimiwa Rais wetu na kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kipaumbele sana katika sekta hii ya uwekezaji wa viwanda.
Bati hii ambaye inayozalishwa hapa na inaipelekwa kwenye masoko ni kiwanda ya Mtanzania, na changamoto iliyokuwa nayo ilikuwa ya umeme kutokamilika, lakini Mheshimiwa Waziri ametusaidia na DC ametusaidia kwamba TANESCO wanaifanyia kazi na hiyo transformer iko bandarini inatoka na itakuja kufungwa hapa kwenye wiki 3 kuanzia leo. Kiwanda hiki kitafanya kazi kwa full fledged. Ninashukuru sana upeo wake hapa na Mheshimiwa DC kuwepo hapa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ile ziara na imetusaidia sisi.